يأمركم أن تؤدوا الأمانات إلى أهلها وإذا حكمتم بين الناس أن تحكموا بالعدل إن الله نعم ما يعظكم به إن الله كان سميعا بصيرا. صدق الله العلي العظيم. صدق الله العلي العظيم. وبلغ رسوله النبي الوفي الكريم، وعليه منا أفضل الصلاة وأزكى التحية وأتم التسليم. صدق ربنا يا ذا الجلال والإكرام. اللهم إنا تبنا إليك وندمنا يا وهاب. اللهم اغفر لنا وتب علينا يا تواب. اللهم اغفر لنا ولوالدينا ولوالديهم وارحمهم كما ربونا صغارا. اللهم انفعنا بالقرآن وأمنا بالغفران واجمعنا على الإيمان ووفقنا للإحسان. اللهم اجعله لنا نورا وإماما وهدى ورحمة. اللهم اجعل القرآن العظيم ربيع قلوبنا وجلاء همومنا وغمومنا وذهاب أحزاننا وكفارة لسيئاتنا وبركة في أرزاقنا وسعة في أعمالنا وأعمارنا. نور اللهم به بصائرنا وأبصارنا. اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا وفهمنا منه ما قرأنا وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار على نحو الذي يرضيك عنا. اجعله حجة لنا لا حجة علينا يا رب العالمين. اللهم فقهنا في الدين وعلمنا التأويل والتفاسير وارزقنا اتباعه. واغفر لنا ولوالدينا ولوالديهم وارحمهم برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم مغفرتك أوسع من ذنوبنا ورحمتك أرجى عندنا من أعمالنا. اللهم إنا نعوذ بك أن نشرك بك شيئا نعلمه ونستغفرك لما لا نعلمه. أنت تعلمه يا كريم يا رحيم يا ودود يا حفيظ يا الله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي سيدنا محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. قوله تعالى: إن الله يأمركم أن تؤدوا الأمانات إلى أهلها وإذا حكمتم بين الناس أن تحكموا بالعدل إن الله نعم ما يعظكم به إن الله كان سميعا بصيرا. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. إن أريد إلا الإصلاح ما استطعت وما توفيقي إلا بالله عليه توكلت وإليه أنيب. معاشر الحاضرين، Naam, maashara alhadhirin, tuendelea na darasa yetu, na leo tuko katika aya ya 58 Suratul Nisa. Mola Subhanahu wa Ta'ala atuambia, Qur'ani atuambia, inna Allaha ya'murukum, hakika Mola Subhanahu wa Ta'ala awaamrisheni, an tuaddu al-amanati ila ahliha, kuzitekeleza amana kwa wenyewe, au kuwapatia amana wenyewe, au kuzifikisha amana kwa wenyewe. Wa idha hakamtum baina nnasi, na munapohukumu baina ya watu, An tahkumu bil adli, fanye uadilifu katika hukumu zenu. Inna Allaha ni'ma ya'idhukum bih, hakika anachowaedhea nacho Mola Subhanahu wa Ta'ala ni kizuri mno. Inna Allaha ni'ma ya'idhukum bih, hakika anachowaedhea Mola Subhanahu wa Ta'ala ni kizuri mno. Inna Allaha, hakika ya Mola, kana sami'an, hakika yeye ni mwingi wa kusikizi, wa masikizi au wa kusikia, basiran, ni mwingi wa kuona au mwenye maono. Aya yetu hii na aya inayofuata pia yazungumzia mambo tofauti kabisa, na kwa sababu leo tumealikwa harusi, kwa hivyo insha Allah taala ikifika kabla al-adhan au baada al-adhan tutakoma wakati wa adhan ili tupate kuwahi harusi katika msikiti mwingine. Sababu ya huo wakati ni mdogo, hatutopenda kutanganya aya nyingi, ili tuzipite kwa haraka haraka, tusizingie ndani kuziangalia kwa uzuri. Naam, shukran, shukran, tunayo ruhusa ya wazee. Kwa hivyo inshallah hii ndo aya tutakayosimama nayo, na hakuna aya ndogo wala hakuna aya kubwa, wala tukiamua tutaichambua hii aya katika mwaka mzima, inna Allaha ya'murukum an tu'addu al-amanati, basi pia hatutaweza kuimaliza kama tulivyoeleza wiki iliyopita maneno ya Imam al-Busiri rahmatullah alayhi kuizungumzia Qur'an, alipotuambia laha maani kamauji al-bahri fi madadin, maana yake kila likivunda moja, kama mfano mawimbi ya bahari, kila likivunda moja lingine la unga. Hakuna siku utakwenda baharini upate wimbi ni moja tu kisha basi. Likivunda moja la unga lingine, ndio mfano wa Qur'an. Kila ukiisoma na kila ukiisoma, ukiwasoma mufassirina katika vitabu vyao mbalimbali, utapata kuna mambo mbalimbali, na kuna watu waliofasiri Qur'ani kwa lugha tu, kuichambua lugha, nahwu yake hapa, kwa nini Mwenyezi Mungu imekuja kwa rafi, kwa nini imekuja kwa nasbi, kwa nini imekuja kinamna hiyo, masdari yake kwa nini. Kuna watu wameichambua maudhui, na ndio kama sisi tunavyofasiri mara nyingi tunafasiri Qur'ani aya kwa maudhui, ni wadhi tunakusudia. Kuna watu wanazotoa sheria, yani wakatoa kwamba hapa kuna sheria gani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuwekea fiqhi, na yani watu tafsiri mbalimbali zimekuja kuonesha utukufu na ukubwa wa Qur'ani. Inna Allah, hakika Mola, ya'murukum an tuaddu al-amanati ila ahliha, hakika Mola yaamrisha kutekeleza amana au kuwapatia amana wenyewe, kuwapatia wenyewe amana zao. Aya hii yote kwa ujumla mufasirina wamehusisha wakajumlisha mambo yote kwamba sababu tatu imeweza kuteremshwa hii aya. Kuna waliotuambia kwamba aya hii imeteremshwa haswa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa haki ya Sayyidina Uthman ibn Talha, mambo ya Fathu Makkah, wakati mambo ya ufunguo wa Kaaba. Mtume sallallahu alaihi wasallam wakati wa Fathu Makkah alipoingia Makkah aliitisha funguo za Al-Kaaba kutaka kuingia. Kama tunavyofahamu katika jahilia walikuwa wakiabudu masanamu, na ndani ya Al-Kaaba kulikuwa kumejaa masanamu, kina Lata na Hubal na Uzza, wote walikuwa ndani huko. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaitisha funguo kwa kisa maarufu, akaingia akavunda vunda masanamu iliyokuwa pale ndani. Lakini kabla kuingia aliuitisha huu ufunguo, na ufunguo toka wakati wa Sayyidina Ismail alayhi salam ulikuwa ukishikwa na watu maalum. Ya mwenyewe alianza kwa tarehe tuambiwa ni Sayyidina Ismail mwenyewe ndiye alikuwa na funguo za Kaaba, zikashuka wakapewa watu tofauti tofauti mpaka ikafika kwa Alu Shaiba, ndio ndio wenye funguo, na hao hao wakaendelea namna hiyo hiyo. Alu Shaiba ikawa baada ya baba ni mtoto, baada ya mtoto, na mpaka sasa hivi kwa kisa tutakachokitoa ni kwamba yule mzee aliyoko katika familia ya Ahlu Shaiba ndiyo mwenye Funguo zile za Al-Kaaba mpaka kesho. Lakini kwa kisa hichi ambacho kwamba tukitoa ndio tutaeleza kwa nini Ahlu Shaiba mpaka kesho wao ndio wenye funguo. Alipofika pale akaulizia funguo, akaambiwa funguo anazo Uthman ibn Talha. Uthman ibn Talha akakataa kutoa funguo kwa sababu wakati ule bado alikuwa hajasilimu. Akasema maneno yake kumwambia Sayyidina Ali ndio aliotumwa kwenda kuchukua funguo kwa Uthman ibn Talha, akamwambia law alimtu bi annahu rasulullah lam amna'hu miftah, lau ningalijua kweli kwamba huyu ni mtumi basi singemkataza kutoa funguo. Lakini kwake yeye kwa sababu bado alikuwa ni kafiri katika mushrikina, kwake yeye alikuwa haamini, hamwamini mtumi, akasema basi sitoi funguo kwa sababu mimi simwamini kama yeye ni mtume wa kweli. Sayyidina Ali akauchukua kwa nguvu, lakini funguo akauchukua kwa nguvu akampatia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Akaingia Mtume sallallahu alaihi wasallam akavunda masanamu moja moja mpaka yote akayamaliza. Ndio ikashuka hii aya Mtume kuambiwa sallallahu alaihi wasallam, inna Allaha ya'murukum an tuaddu al-amanati ila ahliha, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akuamrisha uregeshe haki za wenyewe kwa wenyewe. Akatoka na akamwamrisha Sayyidina Ali vile vile kwamba rudisha funguo kwa Uthman ibn Talha, mwambie kwamba yeye ndo atabaki na funguo. Kwa riwaya nyingine Mtume sallallahu alaihi wasallam awaambie Abu Ahlu Shaiba au watoto wa Uthman, khudhuha ya bani Abi Talha bi amanati llah la yanza'uha minkum illa zalim, tukueni ewe watoto au yani watoto descendants wa Abi Talha. Abi Talha ni huyo Uthman ibn Talha, kwa kina mtoto wake akimuita Talha pia yeye. Chukueni hizi funguo bi amanati llah, kwa amana ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ni kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hakuna atakayewapoka isipokuwa atakuwa ni dhalim. Na ndio mpaka kesho funguo za Al-Kaaba wanazo hawa Ahlu Shaiba. Kila akija akifa mmoja, wenyewe wakwambia baada ya siku 3 ukaa kikao, akapewa mwingine funguo. Na mara nyingi kutoka yule mzee aliyoko katika Ahlu Shaiba, yeye ndo akawa mwenye kuzishika funguo za Al-Kaaba. Na kuzishika funguo si kwamba maana kuzishika funguo tu, la, bali wao ndo walikuwa wakisimamia katika kuisafisha, katika kuipanga, katika mpaka lile nguo yao nyeusi ambayo kwamba ufiniko katika Al-Kaaba, tuambiwa ni moja katika kazi ambazo kwamba ziko kwao hawa Ahlu Shaiba mpaka kesho. Wao ndio wenye kuzifungua, na hii ni yote ni amri kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kupitia kwa Habibuna Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Kwa hivyo hii ndio sababu ya kwanza kwamba kwa nini imeteremka. Imeteremka hasa ni kuambiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam apate kuziregesha funguo kwa Uthman ibn Talha. Sababu ya pili wakatuambia mufassirina kwamba aya hii japokuwa imeshuka kwa Uthman ibn Talha, lakini pia imeshuka hasa kwa viongozi umara na hukama na hukam na wote ambao kwamba ni viongozi ambao kwamba wamepewa majukumu, imma washike amana za watu au wao ndio wenye kuhukumu katika makoti makudhati na wengine, kwamba hii imeshuka hasatan kwao. Na kuna hadithi mbalimbali zimekuja kuonesha kwamba umuhimu wa amana na umuhimu wa uadilifu katika Uislamu, na katika ukipewa kwamba wewe ni kiongozi ufanye vipi. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kuwasifu wale ambao kwamba watakuwa ni waadilifu atuambia, innal muqsitina yawma alqiyamati ala manabirin min nurin an yaminillah. Hao muqsitina wenye kugawanya kwa uadilifu, na Mtume sallallahu alaihi wasallam atawaeleza yawma alqiyamati, siku ya kiyama, ala manabirin min nur, watakuwa katika mwangaza, katika manabiri, katika vipandio ambavyo kama vina mwangaza, an yaminillah, katika upande wa kulia wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia wakilta yadayhi yamin, na pande zote za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni yamini, za kulia. Hakuna kwamba Mwenyezi Mungu ana upande wa kulia na upande wa kushoto, la. Hii kumaanisha kwamba yote ni sawa. Tumezoea kwa wanadamu wetu Sangine tukisema kwamba huyu ni wewe katika upande wa kulia na huyu katika upande wa kushoto, pengine mmoja akaona la, ule upande wa kulia ndio bora zaidi kushinda ule wa kushoto, kwamba kuna nuksan ambayo kwamba yatiwa katika ule upande wa kushoto. Kwa hivyo tusimdhanie Mwenyezi Mungu kwamba yeye kuna viungo vyake vingine au yeye Mwenyezi Mungu kwamba kuna pengine ni bora zaidi kushinda kwingine. La, kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kila kwake yote ni ya kulia, hakuna mambo hili ni la kulia na hili ni la kushoto. Ndio maana Mwenyezi Mungu Mtume sallallahu alaihi wasallam akatuambia wakilta yadayhi yamin. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaeleza hawa muqsitina akasema, alladhina ya'diluna fi hukmihim wa yamiluna ma walau. Alladhina ya'diluna fi hukmihim ni wale ambao kwamba wafanya uadilifu katika kuhukumu kwao, na tutakuja inshallah polepole kuwaeleza zaidi hawa umuhimu wa uongozi na uadilifu na kazi zake, na kwa nini Mtume sallallahu alaihi wasallam au Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala azidi kutuambia kwamba ni amri, inna Allaha ya'murukum an tu'addu al-amanati ila ahliha wa idha hakamtum baina an-nasi an tahkumu bil 'adl. Tutakuja kuieleza yote inshallah ta'ala. Ya tatu, wengine wakatuambia kwamba sababu ya hii aya kushuka imeshuka kwa watu wote, ijapokuwa kwamba pengine kweli sababu iwe ni Uthman ibn Talha, na lakini imeshuka kwa watu wote, iwe ni kiongozi uwe ni mtu wa kawaida, lakini kila unachokifanya, yani kila mwanadamu ni kiongozi kwa kile anacho, kama hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam inatuambia kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati, kila mmoja ni mchungaji na kila mmoja ataulizwa kile anachokichunga. Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia falimamu ra'in wa huwa mas'ulun an ra'iyati, imamu pia ni mchungaji, kwamba yeye ni kiongozi wa dini msikitini, atakuwa mas'ulu kwa wale anaowaongoza. Je, awaongoza kisawa? Je, wameongoka kisawa? Kila kitu anachokifanya chafanyika kisawa kwa mambo ya msikiti na mambo ya dini, katika fatawa zake, katika kuongoza wake, katika kuhutubu kwake, yote hayo. Falimamu ra'in wa huwa mas'ulun an ra'iyati, warajulu ra'in ala ahlihi, na mwanamume ni pia ni mchungaji kwa ahli yake, kwamba wewe ndio baba wa nyumbani, wewe una familia, kwa hivyo wewe pia ni mchungaji wa wale walioko nyumbani, mke wako, watoto wako. Arrijalu qawwamuna ala nisa, wanaume ndio wasimamizi wa wanawake. Kwa hivyo wale umepewa wewe uwasimamie, uwachunge, uwaongoze. Kwa hivyo wewe utakwenda kuulizwa lau ikiwa mke wako amefanya mambo ambayo kwamba hayako sawa na wewe ukayaridhia. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atulinde na hali zetu zilivyo na wake zetu walivyo na wanawake na sisi wenyewe tulivyo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atulindie, atuhifadhi, atupe kuwa ya kuweza kuzikunza. Ni mambo ambayo kwamba tutakwenda kuulizwa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwamba wewe ahli yako ilikuwa namna gani, mabanati zetu wako namna gani, je, nguo wanazozivaa, mahali wanapokwenda, vitu wanavyoviangalia na maneno wanayozungumza, chakula wanachokula, yote haya tutakwenda kuulizwa. Na yote haya ni Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia kwamba sisi ni wachungaji na tutaulizwa kwa vile tunavyovichunga kwamba ni ahli zetu. Walmar'atu ra'iyatu, na yeye mwanamke pia ni mchungaji. Kinamna gani? Ala baiti zawjiha, kwa nyumba ya mume wake. Namna gani ataiangalia nyumba, namna gani atailinda, namna gani ataweza kutengeneza mazingira ambayo kwamba yatakuwa mazuri kwa kuelewa. Hakuna mtu ambayo kwamba yuhusika zaidi katika kuwalea watoto ndani ya nyumba kama mama, kama wanavyotuambia wenyewe, al-ummu madrasa, mama ndio kitu kikubwa, bali na mwanamke kwa jumla.
Utaona yeye ndio yuko katika mstari wa mbele, na kila mahali ambapo kwamba utapata wanawake wamesuluhia, basi utaipata ile nyumba au jamii nzima imesuluhia. Na ukipata mahali ambapo kwamba wanawake hawako sawa, basi ni tabu sana upate kwamba hiyo jamii au nyumba imesuluhia ama iko sawa. Na ndio utapata kuona kwamba vita vikubwa tunavyopigwa Waislamu, moja katika milango wanayoingilia ni kupitia mwanamke, kupitia wanawake, kupitia watoto wetu wa kike. Na haya tumeeleza kwa siku nyingi namna gani imetiliwa mambo ya feminism. Mathalan, ukaambiwa kwamba mwanamke, what a man can do, a woman can do better au can do also, kwamba anachokifanya mwanamume na mwanamke, anachokifanya mwanamume na mwanamke aweza kukifanya pia. Ikiwa wewe enda kazini na mwanamke aweza kwenda kazini. Ikiwa na wewe wapeleka gari, mwanamke aweza kupeleka gari. Ikiwa wewe waleta chakula nyumbani, mwanamke pia aweza kuleta chakula nyumbani. Ikiwa wewe ndo, yani kile unachokifanya wamemtengeneza mwanamke kwa kumharibu akili yake, kumwambia kwamba wewe kile anachokifanya mwanamume na wewe waweza kukifanya. Kwa hivyo kuna haja gani ya kwamba wewe ukae ni chini ya mume? Leo wewe kwa huwezi kwenda mahali mpaka uombe ruhusa. Mtu wewe una kazi yako, una gari lako, una nafasi yako, yani hivi mpaka uombe ruhusa kwa mume wako ndio uende mahali, au uombe ruhusa mume wako ndio ujue utapika nini au wala nini au wafanya nini. Feminism na hii wakaificha katika brackets hizi za women empowerment, kwamba sisi twawajenga wanawake, hakuna tena mambo ya wanawake kuonewa au kudhalilishwa. Na haya yalianza kutoka mwaka wa early 19s, yani ndio umekuja kutoka zamani, lakini kutoka early 19s kwamba wakasema kwamba mwanamke lazima sasa awe na huria yake, wakaiita ni huria. Ni kwamba mwanamke alikuwa kidhulumiwa, ni kana kwamba mwanamke alikuwa akidhulumiwa kabla ya pale. Na sisi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, isome tarikhi ya Qur'ani, katika miaka 1400 kabla Uislamu umekuja kumkomboa mwanamke. Wanawake walikuwa hawarithi katika jahilia, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatoa amri, lirijali nasibu mimma iktasabu walinisai nasibu mimma iktasabu. Mwanamke ana fungu lake na mwanamume ana fungu lake, ikaja likawekwa, hata kama mafungu ni tofauti, lakini kwa hikma yake Mola Subhanahu wa Ta'ala, na tuliwahi kuyaeleza na kumbukumbu tarehe ziko hizi katika Al-Ihsan, mkiingia katika aya za nyuma tukizungumzia yusikumullahu fi auladikum. Kwa nini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaja akatuambia lidhakari mithlu hadhil unthayayn, kwamba mwanamke ana mafungu mawili kushinda ya mwanamume ana mafungu mawili kushinda mwanamke katika ratio 2:1 katika urathi. Tulieleza haya, na kwa hikma yake Mola Subhanahu wa Ta'ala ni kwamba mwanamke amewekwa katika riaya ya mwanamume. Leo mwanamke akizaliwa, yeye yuko katika himaya ya babake mpaka atakapobalighi, na baada ya kubalighi, ikiwa bado hajaolewa na yuko katika nyumba ya babake, bado yuko katika himaya ya babake au wazee wake, tofauti na mwanamume. Mwanamume kuna madhhabi mengine, wakati tuieleza habari za mayatima kwamba tuwashikie mali yao mayatima mpaka watakapobalighi. Wakishabalighi kisha sasa waweza kuwatia mali yao wasarifu vile wao wataka. Kuna madhhabi mengine kama Imam Abu Hanifa asema maadamu ashabalighi, imma yuko sawa hayuko sawa, ni haki yake mwanamume apewe mali yake na ajitafutilie mwenyewe, atoke ajifanyie kazi, atafute mwenyewe, kwamba hayuko yani kikamilifu, tunaweza kusema kwamba yuko katika himaya ya wazee wake, tofauti na mwanamke. Mwanamke hata kutoka mdogo wake mpaka atakapobalighi, na baada ya kubalighi hajaolewa, bado yuko katika himaya ya wazee wake. Baada ya kuolewa yuingia katika himaya ya mume wake. Mume wake ndo wali amri wake, huko alikuwa babake, sasa ni mume wake. Sasa utaona kwamba yote haya, kisha katika urathi, iwe kijana cha kiume leo wazee wamefariki, mtoto wa kike hajaolewa, yuko chini ya ndugu zake wa kiume, hata kama ni mdogo wake. Yani wewe firstborn ni Msichana wa kike, second born ni mwanamume, mwanamume ni mdogo kushinda mwanamke. Wazee wamefariki, mwanamume ndio atakuwa wali amri wa ndugu yake wa kike. Kwa hivyo yuko chini ya himaya, ni wajibu wake mtoto wa kiume kuhakikisha ndugu yake wa kike ako sawa kimavazi, kimalazi, kila kitu ambacho kwamba aruhusiwa kumfanyia au astahiki kumfanyia. Kwa hivyo ndio maana hikma ya Mwenyezi Mungu kwamba apewe mwanamume mafungu mawili na mwanamke apewe fungu moja, kwa sababu huyu ana yake yeye, pengine na watoto wake, na ndugu yake wa kike afaa kumwangalia. Yule ndugu yake wa kike ana fungu moja peke yake, kwa sababu pengine ikiwa hayuko katika himaya ya ndugu yake atakuwa katika himaya ya mume wake ikiwa ameoleka kinamna hiyo. Kwa hivyo wanawake walikuwa hawarithi kabla ya Uislamu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaja kuwaingiza warithi kinamna hiyo, na mifano ni mingi. Wakaja kutaka kuharibu Uislamu na kutaka kuvunda insania kwa jumla, maadui wa Waislamu wakaja wakaleta mambo ya feminism na women empowerment, wakaingiza mpaka wakaharibu nyumba katika mujtama, watoto wakaharibika. Ilipofika katika, ukisoma katika tarikhi zao hizi, ikifika katika miaka ya 1970s au 1960s, 70s, 80s, ndio wamekuja kugundua kwamba nyumba ambayo kwamba ina mume na mke ndani, yule mtoto huwa yuko sawa kitabia kushinda nyumba ambayo kwamba ni mke peke yake. Yani mtoto alelewe na mwanamke peke yake, single mother, kwa sababu ya nini wewe kuolewa? Wewe una kazi, wewe umesoma, wafanya kazi, una kila kitu unaweza kuweza kukipata. Hata huyo mtoto waweza kumpata. Sasa si lazima uende kazini, utakwenda ufanye insemination, utapata mtoto, utaingizwa manii katika tumbo lako la kike, katika uzazi wako utapata mtoto. Sasa ya nini kutafuta mume ambaye kwamba atakuwa pale akutiriri, akusumbue, umwangalie? Hizi ndo fikra ambazo kwamba wamejengwa nazo watu na watu wakawa wafanya. Kwa nini wewe mwanamume waweza kulala na wanawake wengi, wewe mwanamke wewe utaketi tu na mwanamume mmoja, wewe pia waweza kulala na? Wakasahau hikma kwamba kilicho ndani ya uzazi na DNA ambazo kwamba mwanamume iwezi plant katika uzazi wa mwanamke. Na ndio maana katika swala zima la idda, tusiingie ndani huko tukapotea katika mada yetu. Lakini yote hayo ukaona kuja kumvunda mwanamke, ndio hizi. Kisha wakaja wakagundua kwamba nyumba ambayo kwamba ina wazazi wawili, basi wale watoto huwa wana tabia nzuri kushinda nyumba ambayo kwamba imeleleka na mzazi mmoja, kwa kusudi, kwa kutaka kwamba yeye atamlea peke yake, single mothers. Nyumba ambayo kwamba ina dini ndani yake, wamesema tu dini, hata kusema Uislamu, kwamba nyumba ina dini, iwe dini yoyote, Uislamu ni Ukristo ni, lakini watu wana imani, wana itikadi waifuata, wale watoto huwa wana tabia nzuri kushinda nyumba ambayo kwamba haina dini. Sasa sisi bila shaka, kwa sababu ni Waislamu, tufahamu uzuri zaidi kwamba je, ingekuwa hiyo dini ni Uislamu, hatuna shaka, kwa sababu Mtume mwenyewe sallallahu alaihi wasallam atuambia innama bu'ithtu liutammima makarima al-akhlaq, sallallahu alaihi wasallam, kwamba yeye ametumilizwa kukamilisha tabia nzuri na tabia njema, kwa riwaya nyingine mahasin al-akhlaq. Kwa hivyo utaona kwamba na mwanamke naye kwa upande wake, kwa hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, walmar'atu ra'iyatu ala baiti zawjiha, na mwanamke ni mchungaji wa nyumba ya mume wake. Kwa yote ambayo kwamba atataka kufanya, aende kazini, apeleke gari, ashone, aandike, lakini ajue kwamba yeye masulia yake asiyasahau kwamba yeye ndio mwenye nyumba. Bila yeye nyumba zitavundika na kutakuwa hakuna vitu. Wanaume sisi ni kutoka nje tu, kwenda tukatafuta, tukaenda mbio, tukapata, tukarudi nyumbani, tukawapatia. Lakini wanaokaa nyumbani wakatulindia watoto wetu, wakawatengeza watoto wetu zaidi ni wanawake kushinda sisi wanaume. Lau wangeweza kulitambua hili, wallahi ingekuwa hakuna matatizo. Lakini tatizo ni kwamba wewe wenyewe hawawezi kulitambua hili, na ndio maana sisi kama wanaume, kama mababa, kama ndio wenye, kama ndugu, Ndio ambao kwamba tunataka tuwakumbushe na tuweke kwenye laini, na ndio hili pia sisi tukaambiwa kwamba warajulu ra'in ala ahlihi, kwa maana mwanamume ni mchungaji wa ahli yake. Kwa hivyo ukiweza kufaulu katika kumchunga mke wako, watoto wako, baba na ndugu zako, basi na wewe pia utakuwa umefanya kazi ya kuweza kuwatia wao akili na wao waweze kuwachungia na sisi nyumba zetu na watoto wetu wa halumajana. Walabdu ra'in na walabdu ra'in ala mali sayyidihi, na mtumwa naye ni pia ni mchungaji kwa mali ya bwana wake. Hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, wa huwa mas'ulun anhu, na yeye pia ataulizwa kwa hayo. Kwetu sisi kwa asri yetu tuweza kuigeuza, tukasema tugeuze maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini tuweza kugeuza fikra kwamba sisi pia sio watumwa, lakini na sisi ni wafanyakazi wa mabosi wetu tuliopandikwa kazi. Kwa hivyo ile kazi umepewa ni amana, kama kwa hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, wal abdu ra'in ala mali sayyidihi, umepewa amana, chunga mali ya haya, angalia store, pakia gari, fanya hivi, pesa zipeleke benki, zihesabu, ziandike, yote kazi yoyote ambayo kwamba tutaifanya, basi sisi ni wachungaji kwa ile kazi, kuwachungia wale mabwana wetu au mabosi wetu kwa lugha ya kisasa, ambao kwamba wametuandika kazi ili tupate riziki zetu za halali. Kwa hivyo ukiweza kufanya matezo matezo katika kazi ya mwenyewe, itakuwa humdhulumu mwenyewe peke yake, bali na wakata amri ya Mola Subhanahu wa Ta'ala ya kwamba wewe pia ni mchungaji katika mali ya bwana wako. Kwa hivyo hizi ndizo sababu tatu ambazo kwamba mufasirina wamekuja kutuambia kwamba kwanza imeshuka hasatan kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kumzungumzia Uthman ibn Talha radhiyallahu anhu kwa haki ya funguo za Al-Kaaba, na wengine wakatuambia imeshuka makhsus kwa umara na makudhat ambao kwamba wamepewa madaraka viongozi na wale ambao kwamba ni mahakimu, na nyingine kwambiwa la, ni kwa watu ama, kwamba walazima wawe uaminifu, na tutakuja kuieleza pia uaminifu ni kitu gani. Uaminifu ni kwamba uaminifu kwanza ni tauhidi ya Mola Subhanahu wa Ta'ala, kuifanyia kazi tauhidi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ya la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah, kama ilivyotuambia Qur'ani, inna aradna al-amanata ala as-samawati wal ardi wal jibal fa abaina an yahmilnaha wa ashfaqna minha wa hamalaha al-insan. Wakati Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ataka kuileta amana ya hii la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah, wengine wakaifasiri kwamba amana hii iliyokusudiwa hapa ni akili ya kuweza kuifanyia kazi hiyo la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Akapelekwa kwa mbingu na ardhi na majabali na wote wakakataa kwa uzito wa la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah, wa hamalaha al-insan, lakini mwanadamu akaweza kuibeba amana kama hii, kwamba mwanadamu akakubali apewe akili ili aweze kufanyia kazi la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah, kwamba hakuna kitakachoabudiwa au kipasacho kuabudiwa isipokuwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam ndiyo mtume wa kweli. Ukapewa akili kuweza kusarifu kwamba ukajua maamrisho ya Mola Subhanahu wa Ta'ala ni gani na makatazo yake ni gani. Kwa hivyo akili hii ikawa ni amana, na ndio amana kubwa aliyotupatia Mtume sallallahu alaihi wasallam Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah kwa yetu. Kwa hivyo amana lazima itekelezwe na mwanadamu na ihifadhiwe. Na amana kama tulivyokuja tumesema tutakuja kuieleza ni katika haki namna mbili, kwamba kuna amana katika haki ya Mola Subhanahu wa Ta'ala na kuna amana katika haki ya mwanadamu mwenzake, kuamiliana kwako wewe na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kuamiliana kwako wewe na mwanadamu mwenzako. Kuna haki ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, maulama tuambia katika kutekeleza faraidh, ukitekeleza Wajibu wako wa faraidh na kila ibada kumfanyia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi itakuwa umetekeleza amana aliyokupatia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nayo katika tuzungumzia sala, tuzungumzia zaka, tuzungumzia saumu, hija na mengine yote ambayo kwamba wastahiki uyafanye na wafaa uyafanye na ukayafanya, basi utakuwa umetekeleza amana kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. La ukufanya mambo haya, itakuwa sasa umeenda kinyume na amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ya kutekeleza amana. Na ya pili ni haki kumfanyia mwanadamu mwenzako. Haki hii ni kwamba wewe umepewa imma ni majukumu kama tulivyoeleza viongozi, au umepewa amana kwamba mtu amekuamini akakupatia kitu, au kwamba wewe umeona mtu anacho kitu ukaenda ukampokonya. Yote hii ni katika kuifanyia kazi amana. Kwa hivyo ukiwa ni kiongozi lazima uwe utawaangalia kama tulivyoeleza, kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi, wala hatutaki kuyaingilia tena zaidi kuyaeleza. Na kwamba umemchukua katika amana ya mtu unayo wewe ni umlindie, imma iwe ni kitu ambacho kwamba chashikika, mathalan ni pesa au ni kitu chingine, au hata kama ni fikra au siri amekwambia mtu. Yote haya ni katika amana, ni katika mambo ambayo kwamba tupata tabu sana nayo, bali tuambiwe hakuna siri ya watu wawili, au mtu siri ni ya mtu mmoja, sio hakuna siri ya watu wawili ha? Ni kwa sababu twapenda sana kuzungumza, na ni katika tabia ambazo kwamba si mzuri. Leo mtu amekuamini na siri yake, wewe ukaenda ukiitoa ukamwambia mtu, hata kama utamwambia tena bana, mimi nina siri, nitakwambia tena usimwambie mtu, na yule mwingine atamwambia na mimi nina siri bana, lakini usimwambie nimeambiwa na fulani, lakini wewe usimwambie mtu. Lakini sasa wewe yule ameambiwa asiambiwe mtu, na huyo akamwambia, akasema, yakaenda yakaenda mpaka ibakwa ile siri moja ndani yake, balaa yake ni kwamba italeta fitna, habari za urongo zitaweza kusambazwa, kwa sababu hakuna, nafikiri tufahamu sote zile, kuna mtezo wa wateza watoto kwamba wakiambiana kitu kwa siri, kisha mwingine amwambie mwenzake, mwingine amwambie mwenzake, iende namna hiyo. Hata sisi tukianza hapa tumwambie Muhammad ndugu yetu hapa, ama Muhammad amwambie Aidarus, Aidarus amwambie, basi ile habari ikifika kwa Alakh Muhammad itakuwa ni habari nyingine tofauti kabisa. Na ndio hatari yake kwamba wewe umepewa amana ya siri, mtu amekuamini kwa jambo lile. Mimi nina jambo nataka kufanya, nimeoa mke wa pili, lakini sasa lazima ngwambie jambo la uwezi kujua laweza kutokezea lolote. Kwa hivyo ni habari wewe kuwa nayo, ikitokezea la kutokezea, kadhaa ya Mola ikisimama, basi utatoa hizo habari. Maanake hizo hufanyika sana katika, ukiona mazishini mmekaa, mara ameingia na mjane au umekuja na watoto wengine, pengine alikuwa yajua ni mjomba au ni ndugu au ni mtu fulani peke yake. Ni siri. Kwa sababu ya nini? Hataki uvunde nyumba. Pengine amekuwa kwa sababu nani atakayekubali kuolewa mke wa pili? Tabu, tabu sana, mpaka upate katika wanawake walio karibu na kukamilika huko ndio upate kwamba yeye ataridhia bila kukusumbua, kwamba yeye ataridhia awe na mwenzake. Kwa hivyo kutunga yale kwamba kusiharibike nyumba na kusije vurugu nyumbani, tunaweza kukupatia siri yake bana, twenzetu nimekuchukua kama shahidi, mimi naenda kuoa nini, wewe ukaambia bana, jana nimetoka kwenye kikaha ya pili bana, jamaa ameoa kwa siri fulani na fulani bana, ameoa kwa siri, simwambie mtu lakini na yeye bana atakuwa ni hivyo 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 mpaka atakuja mmoja atasikia. Na ni kazi ya sheitani. Ukirudi yote haya utaona ni kazi ya shetani, kwa sababu moja katika kazi ya shetani, katika kazi za sihri, ni kuvunda nyumba, kuvunda alaka baina ya mume na mke. Kwa hivyo yeye shetani atakufanya juu chini uweze kuisambaza ile. Lengo lake ni huku ifike habari, lakini ataanza huku Muhammad amwambia Aidarus, hana neno, hamjui kama Aidarus, lakini kumbe Aidarus amjua Muhammad, Muhammad amjua yule yule, mpaka habari itafika, hata kama baada ya mwezi mmoja miezi miwili, lakini habari zitafika. Kuna mmoja nafikiri tena uko hai mpaka kesho, Mwenyezi Mungu ampe afya, alioa mke wa pili akakaa naye kwa zaidi ya miaka 15.
Hajulikani nyumbani kama ameoa mke wa pili, na huku amezaa watoto na huku amezaa watoto. Watoto ndo walokuja kujuana kwamba baba yetu, na sababu yake ni kwamba amewaeka tu kwenye skuli moja. Akija akishugizia, wewe tu nani? Mimi ni Fayyadh Fawz Muhammad Talib Rudeini, na wewe ni Muhammad Fawz Muhammad Talib Rudeini. Mama, sisi mabana tunapata mtu jina lake lafanana kama mimi. Aitwa nani? Aitwa Muhammad Fawz Muhammad Talib Rudeini. Huyo ndo hebu ngoja sasa, mwanamke katia shaka. Shetani atafanya kazi yake naye. Akaenda akiulizia akapata kujua kwamba babake huyu na babake huyu ni mmoja, lakini miaka mingapi? 15 amekaa pamoja. Amehifadhi siri yake, lakini bado imetoka kwa itakapotoka. Lakini kuhifadhi siri ni amana mtu akupatia, na ukitoa siri ya mtu ni fitna, waleta vurugu ndani ya mji na kufitinisha watu. Tunaweza kuambia tu bana, kuna jambo fulani fulani imefanya, kuna huyu mtu tunataka kumpatia promotion sisi, lakini usiseme, kwa sababu akijua, kuna wengine wakijua atakuja kufanya fujo. Mtu aende atoe habari kama ile, iwe italeta fitna na chuki, kwa nini huyu apendelewa kushinda mimi, kwa nini huyo, na mambo mengine mengi. Kwa hivyo yote haya utaona ni yenye. Kwa hivyo moja ni pili yake ni siri. Kutoa siri kwa watu pia ni amana katika kupewa. Na amana ina sura nyingi kama tulivyoeleza. Sura ya kwanza ni ya sura ya dini. Wa idh akhadha Allahu mithaqa alladhina utul kitaba latubayyinunnahu linnas. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alitukua ahadi kwa Mayahudi kwamba mutawaeleza watu habari zilizoko katika kitabu cha Taurat na kitabu cha Injili, vile vitabu alivyoteremsha Mola Subhanahu wa Ta'ala, sizo ambazo kwamba wamezibadilisha wao, la, yale almafundisho aliyokuja nayo aliyoteremshia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu akatoa ahadi, akatukua ahadi kwa Mayahudi na Ahlul Kitabi na Manasara kwamba latubayyinunnahu linnas wala taktumuna, wala hamutoyaficha. Na zile habari ambazo kwamba tukazieleza na tumeeleza wiki nyingi bila kurudia, habari za kwamba mtume ni nani, habari zilizoko katika Taurat, atatoka wapi, atakuwa na alama gani, je, Mola Subhanahu wa Ta'ala maamrisho yake ni gani, na makatazo yake ni yapi, hadi zake ni zipi? Yote haya Mayahudi walitukuliwa ahadi na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo kukataa kuitekeleza ahadi kwa kubadilisha vitabu vao, wakabadilisha maneno, yuharifuna alkalima an mawadhihi, wakabadilisha maana ya maneno ya muktadha, kwamba hapa Mwenyezi Mungu hakumaanisha hivi, amaanisha jambo lingine, kuridhia yale selfish zile ambazo kwamba walikuwa nazo wenyewe, kwamba wataka kufanya hili, wakasema basi tutabadilisha hapa kujiridhi wenyewe, wakabadilisha. Kama tulivyotoa mfano wa kupigwa mboko na kupigwa mawe, kwamba anayezini na yeye yuko katika ndoa, hadi yake ni apigwe mawe mtu, lakini kwa sababu wao wataka kulifanya hili, wakabadilisha rajmi, wakaweka jild katika kitabu cha Mwenyezi Mungu, kwamba hadi yake mtu akizini na yeye katika ndoa apigwe mboko, asipigwe mawe, kwa sababu ya kutaka mambo yao. Walikuwa wakibadilisha katika haya, na mengine wakiyakanusha kwamba haya hayamo, mengine wakayafuta kwamba yasiwemo. Yote haya ni katika amana, kutotekeleza amana na ahadi waliotokuwa kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa idh akhadha Allahu mithaqa alladhina utul kitab latubayyinunnahu linnasi wa la taktumuna fanabadhuhu wara'a zuhurihim washtaraw bihi thamanan qalila fabi'sa ma yashtarun. Kwa hivyo ni amana katika amana za dini ni kutabligh, ni kubalighisha kwa yale ambayo kwamba alikuja nayo Mtume sallallahu alaihi wasallam, kama alivyotuambia mwenyewe Mtume, balighu anni walau aya, nifikishieni mimi japokuwa ni aya, nifikishieni mimi japokuwa ni aya. Na hii kwa uchambuzi wake utaona kuna mambo ya ajabu katika aya balighu anni. Hapa kwanza kuna taklifu. Mtume sallallahu alaihi wasallam ataka tumbalighishie, tumfikishie, tuwe ni watu wa da'wa, Da'wa imma dhahiri katika mauidha, au ni da'wa kwa tabia zetu watu wapate kuona, kwa sababu hata baada ya kuna mifano mingi utaona watu wengi walisilimu kwa sababu tu ya tabia za watu, bali kwa tabia ya Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wasahbihi wasallam. Yule Yahudi alikuja kwa Mtume akamshika matai akamwambia, nyinyi Banu Hashim hamulipi madeni yenu, nyinyi wazito katika kulipa madeni. Alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam amekopeshwa na huyo Yahudi, nyinyi wazito katika kulipa madeni yenu, na wakati wa kulipa alikuwa haujafika, lakini ni experiment alikuwa yuifanya yule Yahudi. Saidna Umar akainuka mkali na panga lake, akamwambia Rasulullah, niamrishe mimi nimkate kichwa chake, panga langu hiyo ni haki ya shingo yake. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamtuliza akamwambia, murhu bihusni talab wa murni bihusni al-ada, mfundishe yeye namna ya kutaka ya kuomba deni lako kwa uzuri, na nifundishe mimi namna ya kulipa deni kwa haraka. Basi yule Yahudi akamwambia, mimi nimesoma au nimesikia habari zako na nimezisadikisha zote isipokuwa habari ambayo kwamba wewe ni halim, ni mpole, haupandi hasira kwa haraka na huna ghadhabu za kweli, na ni mtu mpole, na hili nimelishuhudia sasa hivi, ashhadu an la ilaha illa Allah wa annaka rasulullah. Akaweza kusilimu. Na wengi, mifano ni mingi ya watu waliosilimu kwa sababu tu ya tabia. Kwa hivyo Mtume akatuambia balighu anni walau aya, nifikishie mimi. Kwa hivyo ni amri. Mtume atuambia, tuomba kwamba tumfikishie yeye, ni taklifu ametuambia. Kisha anni kwake yeye, kwamba sisi tumfanyie yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam, yani tumetumwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hiyo ni tashrifu kwamba Mtume atuamrisha yeye, ataka sisi tumfanyie kazi yeye. Nani leo Mtume aingie hapa aseme jamaa, mimi nina kazi nataka kumfanyia, nani atakayekataa kumfanyia Mtume sallallahu alaihi wasallam kazi yake? Leo Mtume akutuma chochote, so tasawwur chochote Mtume amekutuma, basi kwa hili nalo Mtume amekutuma umbalighishie, mfikishie kwa uwezo wako, ima kwa tabia yako, kwa mazungumzo yako, kwa mali yako, kwa kila kitu chako ambacho kwamba waweza. Fattaqullaha mastata'tum, mcheni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kadri ya uwezo wenu. Kisha walau aya, kisha akaambiwa kwa aya moja tu ikaja takhfif. Kwa hivyo hadithi hii ikawa kuna taklif, kuna tashrif na kuna takhfif, kwamba Mtume ajua kwamba kazi ya kufikisha kubalighisha si kazi ndogo. Leo uitunge tabia yako mpaka watu wakuone wewe ni mwenye tabia mzuri. Leo uweze utasoma na usome na ujaribu mpaka uwe wewe utaweza kutunga vitabu, uweze kuwafahamishia watu, kuwafikishia watu, kuwabalighishia watu katika fani tofauti tofauti, si kazi ndogo. Lakini kwa sababu kisha akatufanya takhfifu ili kile tunachokiweza kidogo tufanye, akatuambia walau aya, balighisheni. Kwa hivyo hii ndio amana, amana ya dini, kubalighisha yale ambayo kwamba yataka kubalighishwa kuhusu Uislamu, tablighi ya Uislamu. Ya pili kama tulivyoeleza, adau alfaraidhi wal ibadat, ni kutekeleza faraidhi na ibada. Ya tatu ni amana ya amwal, ya mapesa. Imma ni pesa ulizonazo mwenyewe usizifanyie israfu, ni amana pia. Ukifanyia israfu mali yako itakuwa hutaitekeleza amana yako, umeifuja, umeziharibu amana yako kwamba. Lakini ukiifanyia sawasawa, usifanye israfu na utoe sadaka na zaka kwa wakati wake wafanya, na mengine yote uweze kuyafanya, basi utakuwa umetekeleza amana kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Amanatul ajsami wal arwah, tumepewa ruhu, tumepewa viwiliwili, mikono, mato. Leo tukiyatumia nguvu zetu tulizonazo katika kudhulumu watu, itakuwa hatukuifanyia haki amana tuliyopatiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na leo tukiweza kuifanyia kazi viwiliwili wetu, kawa tuvipeleka mahali kunakofaa, tukaangalia vitu ambavyo kama vastahiki kuangaliwa, tukasikiza mambo ambayo kwamba yastahiki kusikizwa, itakuwa tumeifanyia kazi amana ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wilayat ad-dawla, katika kupewa uongozi wa daula, imba wewe ni MC kutoka chini, wewe ni MCA, ni senator, ni governor, ni MP, Ni president, ni waziri, ni nyumba kumi, chochote ambacho kama utaweza kupewa uongozi katika wako, lazima utekeleze amana. Wewe watu watoa katika taxes zao wakalipa, kutoka hapo ndo watu wakatoa mishahara ya kuwalipa nyinyi, kisha wewe usitekeleze amana ukatoa ahadi za urongo, utakuwa hujaifanyia kazi amana aliyokupatia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwamba kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi. Alaqatu zawjia, kama tulivyoeleza, alaka ya mume na mke. Mume ajue haki zake kwa mwanamke anazofaa kumfanyia ni gani na anazofaa kufanyiwa ni zipi, na mke naye afahamu kwamba yeye afaa amfanyie mumewe jambo gani na yeye afanyiwe jambo lipi. Utaona watu ukienda kwa kadhi tu pale, na almuhami kwa hapa ataeleza, ingekuwa kuna uwezo angetueleza zaidi. Kesi zinazokuja pale utaona wazi kwamba watu waingia katika ndoa lakini hawafahamu alaqati zawjia au hukuku zawjia, hawajui kwamba haki za mume kwa mke wake ni gani na haki za mke kwa mumewe ni gani. Leo wewe mathalan mume hana uwezo wa jambo kufanya, ukawa walilazimisha jambo lile lifanyike bila kwamba halina msingi lolote. Wataka nguo ya harusi, harusi ambayo kwamba pengine hata haikuhusu si ya karibu, wenyewe hali ni hizi tunazoziona, nafasi, makazi tabu, vitu vipanda bei, wataka na watoto wataka kula na nini, ikawa wewe walazimisha mpaka uje, mimi nataka talaka yangu, na kuendewe mbio mpaka kufika makotini, mimi nataka talaka yangu. Uko radhi mwanamke anunue talaka kwa sababu ya nini? Hafahamu haki yake kweli. Je, mumewe afaa amfanyie jambo gani na jambo gani hafai kumfanyia? Mambo kama haya utaona yote. Kwa hivyo ni amana na ni sote, ni wasia kwetu sisi sote, wale ambao kwamba hawajaoa. Ukitaka kuingia katika ndoa, soma hukuku zaujia, ujue waenda kumwangalia wamtukua mtoto wa mtu, wamtukua msichana wa mtu kwao alikuwa akiishi vizuri, akilishwa, akivishwa, akifanyishwa chochote, akija kwako na wewe haki zako mfanyie ni gani, uweze kujua kwamba hili ni haki mimi nafaa nimfanyie na hili sina lazima, ikiwa ni ihsani ni mengine, hayo ni mengine mbali. Ikiwa unao uwezo wa kufanya, ahlan wa sahlan wa marhaba. Muhimu yawe katika mipaka ya Uislamu na mipaka yatakayo Mola na Mtume sallallahu alaihi wa ala alihi wasahbihi wasallam. Lakini umtukue tu mtoto wa mtu umlazimisha kufanya mambo ambayo kwamba hayastahiki kufanywa, ukitaka kumuingilia kwa sehemu ambazo kwamba hazifai kuingiliwa, tena ukawa mkali, ukaweza kutoa matalaka na nini, kwa sababu hufahamu haki na hufahamu yale yanayokuwa yafaao kufanywa au hayafai kufanywa. Na vile vile mwanamke asitoke kwao aende pale, mimi nitaka hivi, mimi nitaka hivi, mimi sikuja hapa kupika, mimi sikuja hapa kufua, mimi sikuja hapa sikufanya. Haki yako kwake yeye ni kitu gani? Kama tulivyoona hapa, na mwanamke ni mas'ul kwa nyumba ya mumewe. Kwa hivyo nyumba ya mumewe atakuangaliwa, yataka kusafishwa, yataka kupikiwa, yataka kufanya kila kitu kwa ala zozote ambazo kwamba utazitumia. Yani wewe umesafisha nyumba, ima umesafisha mwenyewe, umesafisha nyumba umewekewa mfanyikazi, lakini umekuwa mwenyewe ukaisimamia nyumba yako ikawa safi. Mume wako akiingia nyumbani apata nyumba iko sawa safi, mazingira nde huku kuangalia barabarani kulivyo, mara joto kali, ushapigana makumbo na watu, mara umeibiwa, mara umefanya nini. Nataka ukiingia nyumbani umeingia katika nyumba ya raha, fikra zako zipotee, uwe huwezi kuhujui chochote. Yani ukiingia katika mlango mambo yote umeacha nyuma, umeingia wewe tu kule ndani. Na wewe pia mwanamume nao ukiingia nyumbani ya wande ya watu, usichukue hasira za kazini na za barabarani na za boli, kuangalia maboli nje na nini. Ukiingia nyumbani hasira nini, timu yako imefungwa ukaleta mpaka nyumbani, itakuwa waharibu na mambo kama haya. Tumalizie kwa sababu ya wakati. Hakuna kigezo kizuri cha uadilifu na cha uaminifu kama kwa mtume, kama mwingine isipokuwa ni Mtume sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Na kama tulivyoashiria hadithi yake mwenyewe Mtume sallallahu alaihi wasallam akituambia, innama bu'ithtu liutammima makarima al-akhlaq, hakika nimetumilizwa kutimiza Tabia nzuri na tabia njema. Na katika jambo kubwa au katika mambo muhimu ambayo kwamba yamjenga mtu tabia ni uaminifu na ukweli, ndio yaweza kumjenga mtu tabia. Na haya yalionekana kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam katika mambo alioundwa nayo kabla ya kudhihirishwa utume wake, ni katika jambo moja ni la uaminifu na ukweli, na mpaka wenyewe Makuraishi wakamkubali wakampatia laqab ya as-Sadiqul Amin, kwamba yeye ni mkweli na yeye ndio mwaminifu. Walipokuwa Alkaaba imekuja mafuriko ikavundika, ikawa ni yenye kujengwa tena kwa upya, ikafika wakati wa kuleta Hajar al-Aswad, ikawa sasa kila kabila la Makuraishi katika mabwenyenye, kila mtu ataka awe yeye ndio mwenye kulieka Hajar al-Aswad, awe utukufu, kwa sababu walikuwa wajua utukufu wa Hajar al-Aswad. Ikawa sasa huyu ataka na huyu ataka na huyu ataka, mpaka wakaamua basi tusubirini, yule atakayeingia hapa yeye ndio tutamuuliza atupatie hukumu au atutatulie hili tatizo la kwamba nani ataweza kuiweka Hajar al-Aswad. Alipotokezea ametokezea Habibuna Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Kabla hapo hajatumilizwa, hajadhihirishwa utume wake, akawaambia kila mmoja kuletwe kishali au beshiti tuseme au tambara liwekwe Hajar al-Aswad juu yake, na kila kabila lishike katika kile kishali au ile tambara, kila mmoja ashike upande wake, wainue wafike Al-Kaaba, kisha lile jiwe alitukua yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam aliweka. Lakini neno walilozungumza walipomwona Mtume sallallahu alaihi wasallam yuingia, walimwambia hadha al-aminu radhainahu, huyu ni mwaminifu, tumemridhia atutatulie hili tatizo ambalo kwamba sisi tuliko nalo. Wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam apewa utume, alipotumilizwa tu, alipodhihirishiwa utume wake, akaambiwa waandhir ashirataka alaqrabin wakhfid janahaka liman tabi'aka min almu'minin, walinganie katika ambao utaweza kuwalingania katika jamaa zako wa karibu. Basi akawakusanya watu akawauliza, je, mimi nikiwapatia habari zozote za urongo, za habari zote mtanikubali? Kwamba la, sisi hatukukusadikisha wewe kwa urongo, tumekusadikisha kwa ukweli na uaminifu na kila kitu. Katika kuonesha kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alijengwa kwa namna hii. Alipokuwa katika hijra yake Wagura kutoka Makka kwenda Madina, mbali na kwamba Mtume yuko pale ameshapewa utume wake na watu wampiga vita Makka bado, lakini watu walikuwa wakitaka kuweka amana zao wampelekea Mtume sallallahu alaihi wasallam aziweke. Na mpaka wakati wa hijra alipomweka Sayyidina Ali katika nyumba yake alale katika kitanda chake, kwa kisa maarufu, na mmoja katika kazi aliweza kumhesabia akamwekea kwamba hili ni amana ya fulani na hili ni ya fulani na hili ni ya fulani. Watu wamfanyie yeye uadui. Ilikuwa kuna haja gani ya kumfanyia amana, ya kuwawekea amana? Kwa wanadamu wetu wao wenyewe wako namna hii, shauri zao, tazipiga hizi senti kama nini, basi madamu yeye mwenyewe anipiga vita khalas. Lakini Mtume la, kwa sababu ya uaminifu wake, na akamuhusia Sayyidina Ali akamwambia, haya, hili na hili na hili ni za amana za wenyewe. Yeye agura aenda zake Madina, amwacha Sayyidina Ali katika kitanda chake. Na mifano ni mingi ya kumueleza Mtume sallallahu alaihi wasallam uaminifu wake. Wakati Abu Sufyan alipokwenda kwa Herakla akamueleza habari za Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa mazungumzo ambayo kama ni marefu, lakini kwa wakati hatutaki kuyatawilisha. Akamueleza kwamba huyu tueleza katika mafundisho yake ni watu kutoa amana, katika mafundisho yake ni watu wasema ukweli, katika mafundisho yake mengi. Basi yule Herakla akamwambia, hayo yote ambayo kwamba umezungumza ya uaminifu na uadilifu na ukweli, hizo zote ndio sifa za mtumi au ndio sifa za mitumi. Ikawa yeye pia Herakla akafahamu kwamba hizi ndio sifa za mitumi, ikawa yeye ni mtume wa kweli. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuamrisha katika kutekeleza amana, na amana ni kama tulivyoeleza, atuamrisha katika kufanya uadilifu katika kuhukumu mambo yetu. Inna Allaha ni'ma ya'idhukum bih, Hakuna neema au ni katika neema nzuri iliyoje ambayo kwamba tuwezea nayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Inna Allaha na Mola sami'un kana, inna Allaha kana sami'an basira, hakika yeye ni mwingi wa kusikia au ni mwenye kusikia yote yenye kwa dhahiri tunapiga kelele nayo au yaliyositamana. Basira ni yaona yote ambayo kwamba yafanyika. Usipotekeleza ahadi za wenyewe Mwenyezi Mungu akusikia akuona. Ukitekeleza ahadi za wenyewe Mwenyezi Mungu akusikia akuona. Ukifanya uadilifu Mwenyezi Mungu akusikia akuona. Ukitofanya uadilifu Mwenyezi Mungu akusikia akuona. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuwafikie, atupe ilmu na amali na ikhlas, atupe fi dunya hasana fil akhirati hasana, atupe na husnul khatima. Tutieni Fatiha insha Allah Ta'ala. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kila mgonjwa ampe shifa ajilan ghaira ajil, na wagonjwa ni wengi, hasa saizi kumeingia hizi homa hazijulikani ni za nini, dengu ni gani, kila msikiaye ni mafua ni homa, ni mafua ni homa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atulinde, atupe afya insha Allah Ta'ala. Na waliokwenda mbele za haki Mwenyezi Mungu awarahamu, akundulie kabri zao ziwe ni rawdhatun min riyadil janna. Na kila mwenye haja yake, kila mwenye zito lake, kila mwenye atakalo atie nia insha Allah Ta'ala, kwa baraka ya majlisi kama tukufu kama hii katika mahala patukufu kama hapa, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atatuwafikia. Wa nakhtim biha wa ila hadrati nabi Sayyidina Muhammad al-Mustafa al-Fatiha. ربنا انفعنا بما علمتنا، رب علمنا الذي ينفعنا، رب فقهنا وفقه أهلنا وقربات لنا في ديننا مع أهل القدر أنثى والذكر. رب وفقنا ووفقهم لما ترتضي قولا وفعلا كرما، وارزق الكل حلالا دائما، وأخل أتقياء علما، نحظى بالخير ونخفى كل شر. ربنا واصلح لنا كل الشؤون، وأقر بالرضا منك العيون، واقض عنا ربنا كل الديون قبل أن تأتينا رسل المنون، واغفر استر أنت أكرم من ستر. وصلاة الله تغشى المصطفى من إلى الحق دعانا والوفاء بكتاب فيه للناس شفاء، وعلى الآل الكرام الشرفاء، وعلى الصحب المصابيح الغرر، والحمد لله رب العالمين.
ربنا انفعنا بما علمتنا، رب علمنا الذي ينفعنا، رب فقهنا وفقه أهلنا وقرابات لنا في ديننا.